Watu wetu wa Kenya, sisi ni jamii ambayo ina ustaarabu wetu. Sisi kama Wakenya tumekuwa wakarimu kwa kila mtu. Waganda walipokuwa na shida walikuja hapa, Waethiopia walikuja hapa, Wasomali walikuja hapa. Tulinde amani yetu. Let nobody or anybody ever interfere with the peace, security and tranquility of our country. Tukienda kwa kura tubishane, tumalize, ule ameshinda aende bila kiburi, ule ameshindwa asidharauliwe. That is what our country should be. Kijana yangu Onyonka, kuja hapa. Mimi nimetembea na huyu kijana kwa muda mrefu. Wakati wa kampeni nilikuja hapa nikatembea, tukakutana na Simba. Walikuwa kama mapacha na huyu Onyonka. Mbele ya hao wananchi na mbele yangu, na waomba nyinyi mkipigana, wale wanaumia ni hawa. Na saa zingine hawa wakubwa wananyoroshana mchana, jioni wanakunywa chai pamoja. Wewe kijana umerusha jiwe kwa sababu ya Onyonka au ya Arati, umeumiza mwenzako, jioni wako pamoja. Na waomba leo nikiwa hapa kama baba yenu, kama ndugu yenu mkubwa, mkubaliane kutembea pamoja, mfanyie wananchi kazi. Ikifika kule mbele, mabishano ya kisiasa is always there. People run even against their blood brothers. But kura ikiisha, tufanyie wananchi kazi. Tulikuwa tunazunguka, tukitoka mahali tunaambia Simba ameingia. Tukitoka mahali anaingia. He was just addressing our crowds for free. Sisi tuna mobilize, yeye anakuja na address. But that is politics. Thank you, Richard. Mnakubali hao wangwana wafanye kazi pamoja? Thank you. That is my little contribution to Kisii. Yes. Apewe nafasi yake, afanye kazi. His report card will be evaluated in 2027. But for now, wacha afanye kazi yake. Unajua wewe mkibishana na mtu kwa msichana, msichana amkubali amuoe, aingie kwa nyumba yake, ako kwa mambo yake, wewe unarusha mawe kwa nyumba. Hiyo ni mzuri kweli? So hiyo I'm very happy.